Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Leo tukitizama hadithi inayozungumzia al-ightibati bil ilmi, hadithi inayozungumzia katika kumwonea wivu mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno mengi amesema havionee wivu isipokuwa vitu viwili peke yake, ama hasad haishiki isipokuwa kwa vitu viwili peke yake. Ama hasad nyingine inakuwa ni mbaya na inakuwa inaangamiza. Hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, la hasada illa fi ithnaini, ama la hasada illa fi ithnataini, hakuna hasad isipokuwa katika mambo mangapi? Mambo mawili. Mambo hayo mawili ndo mtu anafaa awe na hasadi na hayo, ama mengine usiwe na hasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wawili hawa, mtu wa kwanza rajulun atahu Allahu malan, ni mtu ambaye kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amempa mali, amemkunjulia katika kipato chake. Fasallata ala halakatihi fil haqi, akawa mali yake anaitumia katika kufanya mambo ya haki katika njia ya sawa. Mola subhanahu wa ta'ala amekukunjulia katika riziki. Mola subhanahu wa ta'ala kipato chako ni kikubwa, amekupa mali. Mali ile wewe ukawa unaitumikia katika kujenga misikiti, katika kuwasaidia wanaitumikia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuwa push na kuwasongeza na kuwasaidia talibul ilmi, wenye kujifundisha elimu, katika kuangalia mayatima, katika kuangalia wajane, katika kujenga madaris, katika kutetea njia ya haki. Yani ile mali mtu yule akawa anaitumia katika njia ambayo kwamba anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatuambia mtu huyu inafaa na wewe uwe na wivu, uwe na hasad, ya Rabbi, na mimi ningekuwa. Usiwe na hasadi ya kumwangamiza, usiwe na hasadi ya kummaliza, la, uwe na hasadi ya kusema na mimi natamani ningekuwa kama yeye, nikafanya kama anavyofanya yeye. Hiyo ndo maana ya hadithi. Huyu ni mtu wa kwanza. Wa pili, wa rajulun atahu Allahu lhikmata, na mtu ambaye kwamba Mola amempa hikma, fahuwa yaqdhi biha, nayo akawa anaitumia katika kuhukumu watu, katika kuweka mambo sawa baina ya watu, wayuallimuha, na akawa hikma ile pia anaifundisha. Mtu anafaa pia atakaniwe mtu amwonee hasad, anamwonee wivu, naye atamani angekuwa na hikma, kwa sababu mara nyingi utapata watu hawana hikma, na mtu akikosa hikma atakosana na watu wengi sana. Hikma ni kitu ambacho kwamba kikubwa sana. Yule ambaye kwamba amepewa hikma amepewa jambo kubwa sana, kwa sababu maisha haya ataishi nayo kihikma. Kutakuja watu mbele yake, mtu labda na mahasira, kuna hikma fulani atakayoitumia mtu yule ataweza kumtuliza. Sasa mtu huyu basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka katika watu ambao kwamba yafaa tuonee wivu na ufanye bidii, na kama una hikma itafute hikma, kaa na wazee, kaa na watu wazima, kaa na wasomi, ili upate kujua hikma ni nini. Kwa hivyo vitu hivi viwili ni muhimu sana, uviombe sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza ni mtu amepewa mali akaitumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili mtu ambaye kwamba amepewa hikma akawa anaitumia katika kuhukumu baina ya watu na akawa anaifundisha hikma kama ile. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.